Hatimaye video ya ngoma ya KOMANDO, ngoma ya kwake G Nako G Warawara imetoka rasmi akiwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava all the way kutoka hapa hapa East Africa. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Hii ni movie, tukisema music video tutakuwa tunakosea. Ni kama short movie hivi. Video kweli imekaa kikomando komando, kitu ambacho nadhani watu wengi walikuwa wanataraji kukiona humu ndani ndio hicho ambacho kimeonekana. Tulikuwa tunategemea kuona mambo ya kikomando kama haya na kweli tumeyaona. Diamond Platnumz pamoja na G Nako mwanzoni kabisa kwenye taarifa ya habari wanatangazwa kama most wanted, alafu Simba anaangalia taarifa ya habari huku akiwa anacheka, alafu picha ndo linaanza sasa. Nadhani kwa sasa hapa East Africa Ivan ndiye director bora zaidi wa video. Amewapiku madirector wengine ambao wako kwenye tasnia naye moja. Ubunifu wake umekuwa mkubwa kwenye video zake, lakini pia budget za wasanii ambao wanashoot nao nadhani pia ni rafiki kwenye kazi yake, inamfanya kazi yake iwe rahisi zaidi. Wasanii ambao wanafanya nao kazi nadhani wanatia mtonyo wa kutosha. That's why tunaona vichupa kama hivi, vichupa ambavyo vimeshiba kweli kweli. Video ambayo hata mtu wa Marekani akiitazama anaenjoy na anajua kitu gani hasa kinafanyika humo ndani. By the way, nilitegemea kuona mapicha picha ya kutisha kama haya na nimeyaona. So hongera sana au kongole kwa director Ivan, lakini pia dressing codes, as you know, Diamond Platnumz hajawahi kuharibu dressing codes humo ndani, watu wamevaa wamependeza. Juma Jux pia nimemwona humo ndani ametokea kwenye video. Kwa wale ambao mfahamu, G Nako ni rafiki yake wa karibu, so amempa support au amempa mashavu kuonekana kwenye hiyo video. So dressing codes zimekaa mahala pake, lakini pia location, I don't know hapa ni wapi, sijui huu ni msitu wa wapi. Lakini location imekaa utamu kweli kweli. Naomba nisiongee sana, nikupe nafasi na wewe pia kuacha maoni yako. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, comment section. Mr. MIDDLE Middle Simba, that's my name. Bye bye till the next time.